Geukie na wa upande wa pili, mwambie karibu hemani mwa Bwana. Amen. Tutaliangalia neno la Mungu katika Zaburi ile ya 139 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 24. Zaburi 139 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 24. Hii ni Zaburi ya Daudi ambayo Daudi anaelezea kwamba hakuna namna ambavyo unaweza ukajificha au ukamkwepa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi anaongelea hayo baada ya kuona kwamba amepita katika mambo mengi, lakini kila akijaribu kumkwepa Mungu inashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Ametenda vingi, lakini kila anachokifanya anaona kwamba Bwana anakiona. Na katika Zaburi ya 139 anaenda anamalizia kwa kusema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Hayadirikiki, siwezi kuyafikiria. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningeweza kuhesabu ni nyingi kuliko mchanga. Niamkapo nikali pamoja nawe. E Mungu, laiti ungewafisha waovu. Enyi watu wa damu, ondokeni kwangu. Kwa maana wakuasi kwa ubaya, adui zako wakutaja jina lako bure. Je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia? Nisikasirike nao wakuasio? Na wachukia kwa ukomo wa chuki, wamekuwa adui kwangu. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ameanza kwa maelezo ya kutosha, lakini mwisho anaenda kwa sala mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona neno la Mungu linasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Daudi anaamua kuongea maneno mazito namna hii? Kwa nini anaamua kueleza kitu cha namna hii mbele ya Zaburi hii? Ameongea kuanzia Zaburi ya kwanza mpaka anafika Zaburi ya 138, lakini anafika Zaburi ya 139 anaamua kugeuka. Anaona yale yote aliyokuwa anayasema, yale yote aliyokuwa anayawaza, yale yote aliyokuwa anafikiri, yale yote anayonena kwenye kinywa chake, anaona kumbe ni bure, kuna anayenichunguza ambaye ananijua kuliko ninavyojijua mimi. Alijiona kama ni mfalme ambaye yuko juu sana na ana nafasi kubwa, lakini akasahau kwamba yuko Mungu ambaye anamchunguza kila anakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hatua zote za Daudi zilikuwa mikononi mwa Mungu. Kila alichokuwa anakifanya Mungu alikuwa pamoja na yeye. Ndio maana katika tafakari yote ambayo ametembea katika milango 158, anafika mlango wa 59 anamwambia, E Bwana, umenichunguza.
Sijui kama ulishawahi kukaa ukafikiri katika pitapita zako zote, katika maisha yako, katika mipango yako, katika huduma yako, katika ibada unayoiendea, katika maombi unayoomba, namna unavyosema na watoto wako, namna unavyosema na wale walioko chini yako, namna unavyosema na wale uliowaajiri, namna unavyosema na wale unaoabudu pamoja na wao na kuhudumu pamoja na wao. Sijui kama ulishawahi kukaa ukatafakari kama Daudi, ukamwambia, "E Bwana, umenichunguza na kunijua." Kwamba kila unachokifanya Mungu anakijua. Daudi anasema wewe unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Kwamba mimi Mungu nikiingia ndani wewe unajua, nikitoka nje wewe unajua, nikiondoka kwenda ofisini wewe unajua, nikikaa kwenye kile kiti changu cha kifalme wewe unajua, namna ninavyohukumu wewe unavyojua. Wewe unajua namna ambavyo ninasema huyu afanywe hivi na inakuwa. Wewe unajua, umechunguza, umejua kuketi kwangu na kuondoka kwangu wewe Mungu umejua. Yawezekana hujui kwamba Mungu anajua namna unavyoishi wewe. Hata kama kuna mahali unapita pagumu, hata kuna namna ambavyo unateseka, huenda unajua kama Mungu hajui, lakini nataka nikuambie mchana wa leo, Bwana anajua namna unavyoishi. Bwana anajua unavyoenenda. Bwana anayajua mawazo unayowaza. Bwana anajua kilio ulicho nacho. Aliyajua mawazo ya Daudi. Daudi ameandika nyaraka nyingi, lakini anakuja anakaa chini anajua, kumbe huku kote ninapita napiga kelele, lakini yuko anayenijua, yuko anayechunguza kutoka na kuingia kwangu. Anamwambia umelifahamu wazo langu tokea mbali. Wazo lako Mungu analijua tokea mbali. Wakati unanyanyuka kutoka nyumbani kwako, unajiandaa leo naenda kanisani, nimekusudia niende kanisani na ninajua Mungu atafanya 1 2 3. Anasema yeye tokea mbali alishajua. Hiyo haja yako Mungu alishajua tokea mbali. Hicho kilio ulicho nacho Mungu alishajua. Nini unataka Mungu alishajua. Alikuwa anasubiri uchukue hatua uje ili akakutendee. Bwana Yesu asifiwe. Anasema umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu, maana hamna neno ulimwini mwangu usilolijua kabisa. Bwana amezipepeta njia zako. Ili uweze kula mchele ambao umepikwa vizuri, lazima upepete ili uwe na ladha na testi nzuri kwenye kinywa chako. Unahakikisha umeitoa pumba yote, unamaliza, unachambua chuya moja moja, unauacha ule mchele ukiwa mweupe. Unapobandika jikoni, utakapokula ule ubwabwa, unakula kitu ambacho kiko kisafi. Hivyo ndo Mungu amefanya, amekupepeta ili akupate kwa namna anavyotaka yeye. Haijalishi unajiona kwa namna unavyojiona, lakini nataka nikuambie Bwana amekupima. Ameona kwamba kwa namna hii vile ulivyo, hivyo ndivyo unamfaa. Kwa namna hii vile ulivyokaa, hivyo ndivyo unavyomfaa. Amekupima, amekupepeta, ameangalia njia zako, ameona mwenendo wako. Huenda kuna namna ambavyo ulikuwa unatamani utembee, lakini hujaenda kwa namna ile. Kuna namna ambavyo ulitamani watoto wako wawe, hawajawa kwa namna ile. Kuna namna ambavyo ulitamani biashara yako iwe, haijawa kwa namna ile. Kuna namna ambavyo ulitamani huduma yako iwe, haijawa kwa kiwango unachotaka. Nataka nikwambie Bwana amepima na ameona kwa kiwango hicho wewe unamfaa. Hata kama wengine wanaona wewe hufai, Mungu anakuona wewe unafaa katika ufalme wake. Hata kama wengine wanaona huna cha thamani, Mungu anakuona wewe ni wa thamani mbele zake. Mungu anaona namna ulivyo wewe ni wa thamani. Anasema umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yananishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Mungu amekulinda nyuma na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatembea, haujaanguka, hujajikwaa, hujawahi kujiuliza nini kinanishikilia, ni nini kimenizuilia, mbona wengine wanaenda wanaanguka, mbona wanafika njiani wanachoka, mbona wanakata tamaa. Mimi nikiamka asubuhi nina furaha, ikifika jioni nina furaha, naenda kwenye biashara sijapata chochote nina furaha, nimepata nina furaha. Hujawahi kujiuliza nini kinakusababisha hivyo? Nataka nikuambie Bwana anasema amekukinga kwa mkono wake nyuma na mbele. Huwezi kuiona shida, huwezi kuona taabu, huwezi kuona kilio, huwezi kuona maombolezo. Wakati watu wanakusikitikia, wanasema huyu mtu anapita mahali pagumu, huyu mtu anapita kwenye shida, wewe ndani yako kuna shangilia, maana yuko aliyeweka mkono mbele yako, yuko aliyeweka mkono pembeni, yuko anayelinda watoto wako shuleni, yuko anayewalisha na kuwanywesha, yuko anayewavisha, yuko anayewapa uzima.
Nimzingire kwa mkono wangu, wacha nimlinde kwa mkono wangu. Daudi anamwambia Bwana, haya maarifa yako yananishinda hata mimi, yanashinda hata ulinzi nilio nao, yanalishinda hata jeshi nililo nalo. Nimeimiliki Israeli yote, lakini haina ulinzi ulionao wewe Mungu. Maarifa yako yananishinda. Maarifa ya Mungu yanashinda kila kilicho mbele yako. Yanamshinda yule anayepambana na maisha yako, yanamshinda anayepambana na kazi ya mikono yako, yanamshinda anayepigana na huduma yako, yanamshinda anayepigana na karama yako. Kila akijaribu kukufikia anakuta kuna mkono umewekwa mbele yako. Huo mkono ndio unaokulinda. Wakiachia mishale, ile mishale haikukuti. Kwa nini? Kwa sababu huko mkono umekaa kama ngao. Huo ndio unaokulinda wewe mchana na usiku.